Sana TV.
Namshukuru Jalla waala, amenipa siha na afya, tukakutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kufikisha lile alolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkhabarisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha naye Mtume Muhammad akatufikishia sisi umma wake, umma ambao ni bora kuliko nyuma zote zilizopita, mpaka anbiya wanatamani kwamba laiti wao wangeingia katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo nimeamua kuwafikishieni akhlaq, tabia. Jamii akhlaq imekosekana, ndio maana maadili katika jamii hayapo tena sasa hivi. Ni kwa sababu wameacha mfumo wa Qur'ani na mfumo wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Madarisi zimekuwa ni nyingi, lakini hatuyafanyii kazi ama hawayafanyii kazi. Tusije tukaingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyohabarisha wale waliokuwa wakiyasema katika ndimi zao, lakini hawayafanyii kazi. A'maluhum tukhalifu aqwalahum, maneno yao yanatofauti, vitendo vyao vinatofautiana na yale wanayoyasema. Ya ayyuhalladhina lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, yani vitendo vinenda kinyume na maneno yao wanayoyasema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad wasafahu Allahu fi surati al-Qalam, Mwenyezi Mungu kamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratul Qalam, bali aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, nuni wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ewe Muhammad, wewe upo katika juu ya tabia. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa nzuri. Sasa Muhammad ni uswatun hasana, ni kiigizo chema kwa umma wake. Tufuate mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na akhlaqi iliyokuwa nzuri. Na katika maneno yake anasema aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwallah, mambo mengi yatakayoingiza watu katika pepo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kuwa na tabia nzuri. Ukikosa tabia, basi wewe tena si haupo katika ubinadamu, wewe ni sawasawa na mnyama. Tofauti ya mtu mwenye akili na asiyokuwa na akili ni akhlaq, kuwa na tabia nzuri kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Muhammad kwamba yeye yuko juu ya tabia nzuri. Hebu tutizame baadhi ya akhlaq, tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab bale alipokutana na yule mbedui, yatawajjahu ila manzili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuridu an yadriba unuqa Muhammad. Yule mbedui alipoelekea katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokusudia kwenda kumuua Muhammad, Sayyiduna Umar alikutana na yule mbedui njiani, fasala ila aina turid, unakusudia kwenda wapi? Yule mbedui akamjibu Sayyiduna Umar, atawajjahu ila manzili Muhammad ibn Abdillah uridu an adriba unuqah, naelekea katika nyumba ya Muhammad. Huyo mnamdai kwamba yeye ni mtume Mwenyezi Mungu, Naelekea katika nyumba yake na nataka nikaipige shingo yake nimuondoshe katika ala dhahri al-ardi, katika mgongo wa ardhi. Kama tunavyofahamu taarikhi ya Sayyiduna Umar, alikuwa ni rajul, alikuwa ni mtu kweli. Ukijiita kwamba wewe ni mbabe, Sayyiduna Umar alikuwa ni mbabe. Basi pale pale Sayyiduna Umar, namna alivyokuwa akimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha huyu kaja na habari zake anataka kummaliza Muhammad. Sayyiduna Umar pale pale akamkamata yule bwana akamfunga katika nguzo ya msikiti peke yake. Baada ya kumfunga pale, sahaba wakamzunguka yule abadiyun, arabiyun, yule mbedui. Ukisikia mbedui ni watu wa mashambani. Baada ya kuzungukwa na maswahaba, mmoja akaelekea katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadaa ya Rasulullah, akamwita ya Rasulullah, hunaka arabiyun jaa yuridu an yadriba unuqak, huko kuna mtu wa mashambani kaja ya Rasulullah. Kaulizwa na Umar, anasema kaja kwa lengo lataka kukumaliza, kukuondosha katika dunia. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisur'a, Bwana Mtume akatoka kwa haraka sana, hatta wasala ila almasjid, mpaka akafika msikitini. Wawajada ashaba, akawakuta masahaba zake wamemzunguka yule arabiyun, kullu wahidin minhum yuridu an yu'mar, kila mmoja anataka amrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apate sharafu ya kuivunja shingo ya yule arabiyu aliyokuja kutaka kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamemzunguka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasalakum, jambo la kwanza kabisa akawauliza, hal a'titumuhu ta'ama, je, mmemzunguka kwanza kabisa mmempa chakula huyo? Hal a'titumuhu ta'ama, je, mmempa chakula? Sayyiduna Umar fataajab, ya Rasulullah, hal nutihi ta'ama wa huwa yuridu an yaqtulak, ya Rasulullah, tena tumpe na chakula hali ya kuwa kaja kwamba makusudio yake anataka akumalize akuondoshe katika mgongo wa ardhi. Bwana Mtume akawauliza tena, hal a'titumuhu ta'ama, mmempa chakula? Wakasema ya Rasulullah, hatujampa chakula huyo. Pale angalieni tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba zake mmoja akaamrishwa aende katika manzil, katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue chakula kwa ajili ya huyu bwana. Yule alipofika hajakuta chakula cha aina yoyote isipokuwa wajada labana, alikuta maziwa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vyakula ambavyo alivyokuwa akivipenda sana ni maziwa. Basi yule bwana akachukua ile maziwa, fatawajjah ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nilichokibahatisha ni hiki hapa maziwa. Basi pale pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule arabiyu akaamrishwa, ishrab, kunywa maziwa haya. Fashariba hatta shabia, yule bwana akanywa ile maziwa na akanywa na akanywa mpaka akashiba. Alivyomaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala lah aslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya basi silimu, silimu, aslim. Yule bwana hajasilimu, huku sahaba wameghadhibika, wana hasira. Sayyiduna Umar mpaka anakaribia kupasuka na hasira, akamuuliza akamwambia, wewe umekunywa maziwa kisha na umekataa kusilimu? Basi pale pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba kwamba mfungueni huyu bwana aende zake. Pale pale yule arabiyu na akafunguliwa, akaelekea katika njia alotokea. Kufika njiani, faraja qahqariyan, kufika njiani akarudi kinyume nyume, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale akapiga magoti mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha akashahadilia kwamba wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na shahadilia, nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, ni Allah huyo ambaye wewe Muhammad unemdai. Wa annaka Muhammadan Rasulullah, na hakika wewe Muhammad ni mjumbe Mwenyezi Mungu. Nini kilichompelekea bwana huyu mpaka kuingia katika Uislamu? Kathirika na akhlaq, mwenendo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa tabia nzuri ni watu kuwa wakarimu, kuwa wakunjufu wa nafsi. Unapoghadhibishwa na mwenzako, basi uwe ni mwepesi wa kumsamehe. Hizo ni miongoni mwa akhlaqi zilizokuwa nzuri, watu kuwa ni watoaji, watu wasiwe ni mabakhili. Ubakhili ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni, sifa mbaya hizo. Kwa tuweni na akhlaq, tabia iliyokuwa nzuri kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma silsila ama sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi hawajasilimu kwa kuambiwa, bali wengi wamesilimu kwa mwenendo, tabia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuweni na tabia nzuri, tusiwe ni mabakhili, tuweni ni wakarimu. Mtu anadhani kwamba anapokuwa bakhili kwamba anawekeza, anakuwa na manufaa baadaye, wakati Mungu anasema wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyamah wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah. Usidhani wale wanaofanya ubakhili kwa vile walivyopewa wanavibania, wanaweka katika kunuzi mabenki yao kwa ajili ya vizazi vijao. Usidhani kwamba hivyo ni bora kwa wao. Mungu anasema bal huwa sharrun lahum, bali hivyo wanavyoviweka ni shari kwa wao. Tena sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, siku ya Kiyama watavibebeshwa vile walivyoviweka katika mabenki yao. Huku kuna maskini wanalala njaa, kuna watu wana shida, wanahitaji mbalimbali, kuna watu hawana nguvu ya kueneza kalimatu la ilaha illa Allah, wanahitaji wapate nguvu ya mali kutoka kwa wengine ili waweze kueneza kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Bwana Mtume anasema man kana lahu malun falyatasaddaq bimali, yule alokuwa na mali basi ni atoe sadaka kwa mali zake. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmi, na yule alokuwa na elimu basi atoe sadaka kwa elimu alokuwa nayo. Kisha anamalizia wa man kana lahu quwwa, na yule atakayekuwa na nguvu basi falyatasaddaqa biquwwati, basi ni atoe sadaka kwa nguvu alizokuwa nazo. Hizo zote ni miongoni mwa akhlaq, mwa tabia zilizokuwa nzuri. Insha Allah, ndugu Waislamu, tufuateni mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake, namna walivyoifanyia kazi Qur'an na pia wakaifanyia kazi maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, kuwa na tabia nzuri sio lazima kwa Muislamu. Hata kama sio Muislamu, kuwa na tabia nzuri, huenda tabia ile nzuri ikakuathiri, hatimaye ukaja ukasilimu ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ahbaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Sana TV.